Nataka niwaulize viongozi wote wa Kenya katika siku hii ya kina mama, nataka tuwakumbuke kina mama. Hata wakati tunarekebisha katiba, tusiwadunishe kina mama, tusiwafanya kina mama ati tuwatoe katika bunge la kitaifa eti tuwasafirishe wawe nominated. Mimi nataka tupatie kina mama wa taifa la Kenya heshima ambayo inatosha, watafute uongozi kama wamama, sio uongozi wa kusaidiwa ama kupewa ama mambo ya nomination. And I want to say on this important day of mothers in Kenya, I want to ask the political class, even as you work on matters to do with the constitution, let us not make the leadership of women in Kenya token. Let us not reduce it to matters of tokenism. Women are as capable in Kenya as men. Let us allow women to be elected into the National Assembly like men being elected into the National Assembly, and let us not reduce women leadership into token leadership to be given by nomination. Women can compete, and women should be in the National Assembly by election, not nomination. And I hope Parliament will help us correct the anomaly that is currently in the BBI process.
Vijana, mimi nawaomba tuache kutumiwa kuleta vurugu. Ukiangalia ile siasa imepigwa Matungu, ile ilipigwa Radan, mavijana ndio sisi tulitumiwa kuvuruga nini? Kuvuruga amani. Nataka sisi tukae tukiwa kabila moja hii Nairobi yetu. Tukae tukiwa kabila moja Nairobi. Na hii kabila tunaita nini? Tunaita nini? Hustler Nation. Tuhakikishe hakuna kutumia vijana wetu. Kazi yetu ni kuempower vijana.
Saa hizi wanaume kwa madharau wanaweza kufikiria kwamba wanaume tatu, nne, tano waende waketi mahali fulani wajipange na makabila ati watatuchagulia nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi, itaamuliwa na watu watatu wanne ama nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Sasa mimi nawaambia wale wangwana, nyinyi pangeni mambo yenu na makabila. Sisi mahasla hapa tumejipanga, tukutane kwa debe tuone, ama ni aje? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Sawa sawa. Sasa wacha niwaambie, unajua kuna wanaume wengine kule wako na akili kidogo, wanasema ati oh, huyu deputy president ati anachochea watu wadogo. Mimi nauliza, tukisema mama mboga pia ni biashara, hiyo ni kuchochea mtu? Kwani mama mboga hafanyi biashara? Anafanya nini? Tukisema hata mtu ya kusukuma wheelbarrow hata yeye anafanya biashara, iko makosa? Watu wawache madharau nani. Tumesema kazi ni kazi, ama ni aje?
Siasa za Kenya tumeona uchaguzi umetendeka juzi na tukaona uongozi wa kiimla bado ndio unaongoza Kenya. Na mimi yangu ni kuuliza, wana wazee walikufa wakipigania haki zetu ili mbeberu ang'atuke aende, na bado tuko katika jela. Sasa sisi uongozi wa kiimla katika nchi iko na miaka 60 ya kidemokrasia. Multipartyism, wazee wamekufa akina Matiba na Jaramogi na wengine wakipigania haki zetu, na kwamba mpaka siku ya leo tumebadilisha katiba, tukatoka katiba ya kiimla ya Moi tukaja katiba mpya, na bado katiba mpya haizingatiwi. Watu wanataka kutawala kiuongozi wa kiimla na wanatumia polisi kugandamisha wanasiasa. Juzi mumeona watu wa UDA wale walikuwa kule sehemu za Kabuchai na kule Matungu, watu madugu zetu wakifungiwa Kwa sel usiku mchana mzima na usiku, kwa sababu watu hawataki kuona nyota ya wheelbarrow ama UDA ikiendelea. Nauliza swali, tuko katika nchi za multiparty ama tumerudi katika nchi za chama moja, chama cha Kimra? Mimi nasema kama hatutaheshimu katiba ya leo, hizi BBI mnatuambia ni za kupelekea nani?
Sisi tunaamini ya kwamba uongozi wa Kenya utachaguliwa na mwananchi wa kawaida. Kura ya kila mwananchi lazima ihesabiwe na lazima hiyo kura ifanye tofauti. Uhuru Kenyatta alikuwa rais kwa sababu ya kura ya mwananchi wa kawaida. Naibu wa Rais William Ruto alikuwa naibu wa rais kwa sababu nyinyi mlipiga kura. Na mimi najua ya kwamba 2022 mwaka ujao, mwananchi wa kawaida ndio atasema nani atakuwa rais wa Kenya, nani atakuwa senator, nani atakuwa mbunge, nani atakuwa gavana. Haitakuwa kazi ya watu wenye wako ofisi. Mimi nataka tu kumwambia Rais Uhuru Kenyatta, yeye alipewa uwezo na uongozi na mwananchi wa kawaida. Yeye alipigiwa kura na naibu wa rais wakiwa na kesi huko Hague. Wanajua hiyo kesi ilitokana na kwa sababu gani. Nataka kumwambia rais ya kwamba you are the least of the people, we expect less when it comes to uniting our country. And we want to continue with the journey ya kuhakikisha Wakenya wameketi pamoja. That is our call, that is our objective. Whoever becomes the leader of Kenya next year itakuwa inaamuliwa na mwananchi wa kawaida. Ukweli ama sio kweli? Tuko pamoja kwa hiyo maneno?
I want to tell the Inspector General of Police and the CS Matiang'i that he should not issue illegal instructions to police, because hawa mapolisi ni mahustler na polisi wanafuata sheria. And I also want to tell the police, if they are issued with illegal instruction, they should defy. They should not do anything illegal because they are protected by the constitution. Ama mnasemaje? IG aseme, if the IG is not going to run the police professionally, then he should resign and run a militia group. He should not use a police who are paid by taxpayers and misuse them.
The Inspector General of Police, please let a warning be served to you. Hawa askari wetu, hawa ni vijana wetu, ni wamama zao, mababa zao wanaumia vile mahustler wengine wanaumia. Hata hawa polisi mishahara yao wameumizwa. Na wewe Inspector General wa polisi, badala ya kutetea askari wako, wewe unawadhulumu kuwaingiza kwa mambo ya siasa. Wachana na polisi na siasa, Inspector General Mutyambai. You are slowly writing your own charge sheet before the International Criminal Court. Mutyambai, ujue umeanza kujiandikia charge sheet ICC. Na wale wanakusaidia watakusaliti, watakuacha mtaani, utakuwa Hague peke yako. Wacha kutumia polisi vibaya kwa siasa. Wacha polisi ni vijana wetu, wafanye kazi ya kulinda wananchi na kuhakikisha kuna usalama Kenya mzima.
Tumeona wanasiasa wengi sana wenye wanatumia matamshi baya, alafu wanakuja kusummon wale legislators wa Hustler Nation peke yake. Nataka tuulize hii National Cohesion and Integration Commission wamesummon commander, wamemsummon, wamesummon Murathe. Kwa nini wanahujumu watu wa Hustler Nation? Ati hao peke yao ndio wako na makosa, hawa wengine haiwezekani. Hiyo ni kitu nasema sisi kama wananchi, kama watafanya kazi na ubaguzi, tutawaendea kwa hizo ofisi na tuwaambie enough is enough. Kweli ama si kweli?
Tulikuwa na uchaguzi na the Inspector General akatumia polisi vibaya, wakatupa tear gas na wakatupiga. Lakini wananchi walisimama imara na wakapigia hustlers wenzao kura. Kwa hivyo hata nyinyi nataka kuwaomba, as we continue na hizi mashida, tuendelee kushikilia hustler.
Sasa hatuongei maneno ya kutafutia watu kura ama vyeo, tunaongea maneno ya kutafutia mahasla kazi. Kwa hivyo kazi ni kazi ni.
Sisi tunasema Wakenya wote wanalipa ushuru Kenya hii. Kwa hivyo wakati ule tumesema tubadilishe kipindi ili kila Mkenya aweze kuwa considered katika policies za serikali. DP asiambiwe ati yeye ana incite masafara. Yeye amesema kila Mkenya kwa sababu analipa ushuru, wakati wanajenga mareli na mabuilding, pia chapa kidogo iletwe hapa isukumiwa mama wa soko na vijana na wale watu wote wanapiga hustle. Hiyo ndio message ambaye tunauza, kwa sababu imefika mahali ati Kenya ukizungumza kuhusu story ya masafara na wale wase wana hustle, wale watiaji na mabazu wanaanza kuleta noma na kushikashika watu. Sisi tunawaambia hiyo story ishindwe katika jina la nani?
Wanauliza tofauti ya wajumbe wa Hustler na wajumbe wengine. Ukienda Embakasi West utakuta George Theuri anafanya kazi. Ukienda Lang'ata utakuta Nixon Korir anafanya kazi. Ukienda Dagoretti utakuta kijana KJ anafanya kazi. Ni kumaanisha kwamba wale wajumbe wanatembea na Hustler ni wajumbe watenda kazi na ni wajumbe waaminifu. Na tumekuja hapa Embakasi West leo tuweze kuthibitisha kwa kweli wajumbe wale wako Hustler wanafanya kazi. Kwa hivyo leo kazi yetu ambayo imetuleta hapa ni kuona miradi hii ya George Theuri ili tuthibitishe kwamba mahasla wale wako bungeni ni kweli wanafanya kazi.
Unajua, kwa muda mrefu hii Kenya yetu watu walikuwa wamedharau sisi mahasla, ama sivyo? Ati ukiuliza mtu mayai inatoka wapi, anakwambia mayai inatoka kwa fridge, sababu hajui kitu inaitwa kuku. Ukimuuliza maziwa inatoka wapi, anakwambia maziwa inatoka kwa fridge, sababu hajui kitu inaitwa ng'ombe. Tunataka kuwakumbusha, sababu wengine wao ukiwaambia jana nyinyi hamukukula, anafikiria pengine ni kupika mlisahau. Hawezi kujua pengine nyinyi hamukukuwa na chakula. Na ndio tunasema hiyo Kenya ya wachache kujivunia na wengi wetu mahasla kuvumilia, hiyo tutaizika katika sahau. Kaburi ya nini? Kaburi ya nini? Kaburi ya nini?